Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nyakati mpya, kama vile ambavyo unajua kabisa kwamba nyakati mpya zinapita kwa ajili ya ulimwengu mzima. Hili sio swala la nchi moja, ni kipindi kipya. Tunatoka kipindi kimoja tunaingia kipindi kingine, dunia nzima, ulimwengu mzima, mataifa yote yote. Tunaweza tukazungumza habari za ugonjwa wa corona na kitu chochote kile, lakini sikia, hakuna ugonjwa wowote unaoweza ukaleta msimu mpya au kuondoa msimu ulioko hapo. Nilikwambia ile siku ya kwanza ya kwamba masuala ya nyakati yanashughulikiwa na Mungu aliyeziumba nyakati. Wanadamu wanapomkorofisha Mungu, shetani anaweza akapata nafasi ya kuingilia kati hizo nyakati kufuatana na kitabu cha Daniel. Lakini pia lazima ujue hali ya kiroho ya eneo inategemea sana hali ya kiroho ya watu, na kwa sababu hiyo hali ya kiroho ya nyakati inategemea sana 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 hali ya kiroho ya watu wa lile eneo. Na kwa sababu hiyo kuna vitu kadha wa kadha kwa sababu ya umuhimu ambao Mungu ameweka katika nyakati. Mimi sijajua kama unafahamu ya kwamba Mungu aliziumba nyakati. Kazi mojawapo ya nyakati ni kuwa lango la mawazo mapya. Msimu wowote unapokuja una new ideas. Vinaweza vikapita vitu vichache vya zamani, lakini kuna improvement, kuna vitu vimehuishwa, vimeongezewa ufanisi wake. Vikibaki vile vile, uwe na hakika havitakaa muda mrefu. Ndivyo Mungu alivyoweka. Kazi mojawapo, ina kazi nyingi sana. Kazi mojawapo ya malango ya nyakati ni kuachilia mawazo, ni lango la mawazo. Na kwa sababu hiyo, kumbuka hilo, mashambulizi ya shetani katika nyakati na milango ya mawazo, anashambulia kwenye fikra. Tutakuja tuangalie hilo baadaye kidogo, lakini nitaka uone hiyo. Kwa nini nakueleza kitu cha namna hii? Mungu anaweza kumsemesha mtu mapema. Wale ambao Mungu anawapa kudaka mapema wanajua vitu vitakavyotokea mwaka ujao, mwaka kesho kutwa. Wawe ni watu wa teknolojia, wawe watu ni wa uchumi, watu wa kisiasa, ni huko kanisani, ni watu wa kawaida, ni wa familia. Mungu ametoa nafasi kila mtu mwenye masikio ya kusikia aweze kusikia. Kwa hiyo wanajiandaa mapema kama hawatapuuzia kitu Mungu akiwasemesha. Sasa unisikilize, kuna mambo kadha wa kadha ambayo Mungu amekuwa akiachilia katikati ya watu kwa sababu ya kipindi hiki, na si wengi sana wamedaka. Na kuna mambo matatu ambayo Mungu ametaka nikwambie siku ya leo ambayo yatakusaidia. Yake vizuri, yatakusaidia wewe na watu wengine. Kwa sababu wakati wa nyakati zinapoisha na zingine zinakuja, hivi vitu vitatu havitakosekana. Havitakosekana. Kama ni mtu anatega sikio vizuri, hazitakosekana. Kwa hiyo unahitaji kudaka vizuri. Kitu cha kwanza, utasikia maelekezo ya kimkakati. Utasikia maelekezo ya kimkakati ili uweze kuomba toba, ili uweze kuomba toba kwa muda mrefu. Utasikia maelekezo ya kimkakati ili uweze kuomba toba kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue hilo. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho utakisikia. Kama unatega sikio lako utakisikia. Utasikia maelekezo ya kimkakati ili uweze kuomba toba kwa muda mrefu. Angalia kile kitabu cha Ezekiel. Tumezungumza hili jambo muda mrefu na ninajua wengi sasa wamedaka, lakini nitaka niweke msisitizo huu sawa sawa na Roho Mtakatifu alivyotaka. Kwa nataka nikuwekee msisitizo uweze kukusaidia ili uweze kuelewa kwa nini Mungu alikuwa anakusemesha hili jambo muda mrefu, hata kabla ya semina hizi, hata kabla mimi sijaanza kufundisha. Mungu alikuwa anakusemesha ndani yako, lakini ulikuwa hujadaka, ulikuwa hujaelewa ni kitu gani kinaendelea. Ile Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30 na wa 31. Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30 na wa 31 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hii nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu.